Bwana asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kuishi amri zake zote na sheria zake zote nazokuamuru wewe na mwanao na wana wa wanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi e Israeli, ukaangalie kuzitenda upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Bwana asifiwe sana. Maneno ya Mungu yako wazi, ili uongezeke, ili ufanikiwe, ili taa yako iwake, ili taa yako isizimike. Sikiliza sana maneno yake. Anasema mfundishwe. Bwana asifiwe. Mfundishwe hayo mambo, uwafundishe watoto wako, watoto wako wawafundishe na watoto wao. Bwana asifiwe sana. Anasema hapo ndipo tutakapofanikiwa kuyashika na kuyaishi. Bwana asifiwe sana. Na kuyatendea kazi yale ambayo Mungu ameagiza kwa ajili yangu, kwa ajili yako, ndipo baraka za Mungu hazitatuacha. Ndipo hapo adui yako atakuwa adui wa Bwana. Maana anasema amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Bwana asifiwe sana. Uhalali wa kupiganiwa na Mungu mimi, wa kupiganiwa wewe na Mungu, ni pale nitakapojitoa duniani na kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ufalme wa dunia unakinzana na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu una haki zake, una mambo yake, taratibu zake. Ufalme wa giza kadhalika una mambo yake, taratibu zake. Ili uende huko lazima ufanye mambo fulani fulani, na ili uje kwa Yesu lazima uingie mzima mzima, umkubali awe Bwana, awe Mwokozi wa maisha yako, utembee naye, utege sikio, usikie sauti yake. Hapo ndipo una uhalali wa kupiga magoti na kuinua mikono juu na dua yako ikaenda mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Hasa kanisa la leo watu wanachanganya maji na mafuta ya taa, haviendi pamoja. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaona vina sura moja, lakini ukivichanganya vinajitenga. Bwana asifiwe. Mwana wa Mungu, usichanganye mambo. Umefika ulikofika kwa sababu unachanganya changanya mambo. Mambo ya Mungu hayachanganywi changanywi. Bwana asifiwe. Si rahisi hivyo. Nasali kidogo, najua tena napenda penda ibada. Kama unapenda ibada, penda ibada kweli kweli. Bwana asifiwe. Ukipiga magoti, ukiinua mikono, anasema mwanangu anaomba, mwanangu anaongea na mimi, mwanangu ana shida. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Zaburi sura ya 29 mstari wake ni wa 4. Anasema sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ikitamkwa kwa mamlaka, magonjwa yanapona. Sauti ya Bwana inatua mizigo ya watu. Sauti ya Bwana inaondoa kilio cha watu. Sauti ya Bwana inamtoa mtu hatua moja kwenda nyingine. Sauti ya Bwana ina nguvu. Bwana asifiwe. Wewe unasikia sauti gani? Sauti za watesi. Sauti za watesi, yani wataabishaji, usizipe nafasi kwenye moyo wako, kwenye maisha yako. Ukizisikia zikatae, zikemee, zikimbie ikibidi, uwe salama wewe. Bwana asifiwe. Lakini moyoni unataka sauti ya Mungu. Moyoni kwa sauti ya mashetani. Moyoni kwa sauti za watu.
Watu walisema, watu walisema, watu. Mimi usiniambie watu wewe. Unitajie huyo mtu ni nani, jina lake ni nani, anafanya nini. Sitaki habari za watu. Bwana asifiwe. Unajua kama utaufungua moyo wako kwa kila kitu, hutamuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vifungie, weka geti la kiroho, machuma, manondo ya kiroho kwa jina la Yesu. Sema hiki hakipiti moyoni mwangu. Hii si changu hichi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unaenda hospitali unaumwa. Lakini nakuangalia juu chini. Ha, mama. Hivi umekuja peke yako tangu nyumbani? Unaendesha eh? Mpeni kitanda huyu hapa. Yaani sijui kama kutakucha. Hasa wewe kwa sababu sasa unataka sauti, kusikia sauti za watu. Mungu wangu we. Jamani, simu yangu siko wapi? Anasema hakutakucha. Kata! Bwana asifiwe. Mimi nishakatalia madaktari mara kibao. Kata! Nalazwa ndio, lakini sitakufa. Nitaishi, niasimulie matendo makubwa ya Mungu. Kwani watu waliolazwa wanakufa? Si wengine wanaamka? Kwani wewe usiamke? Bwana asifiwe. Kataa sauti ya kufisha, ikatae. Sauti ya Bwana ina nguvu. Bwana asifiwe sana. Sauti ya Mungu inaweza. Sauti ya Mungu inaumba. Sauti ya Mungu inamfanya mtu aanze upya. Acha kuangalia umeangukia wapi, angalia nani anayekuinua. Bwana asifiwe. Kanisa, watu wa Mungu waliokoka, unatakiwa kujitambua. Bwana asifiwe sana. Ukijitambua, shetani hakusogelei sogelei ovyo, anakuogopa. Yakiri maneno ya uweza, yakiri maneno yenye nguvu, yakiri maneno ya Mungu, utakuwa salama wewe. Bwana asifiwe. Ya biashara, mimi ndio nishaisha. Mimi ndio nishakwisha. Nishakwisha, yani mambo yote yashakwisha. Roho wa Bwana hajaisha ndani yako. Roho wa Bwana hawezi kuisha. Roho wa Bwana hajaisha ndani yako. Kama vitu vimepotea ni vitu. Roho wa Bwana ana uwezo wa kuumba upya, kutengeneza upya, kuanza upya, mwanzo mpya, ushindi mpya. Inuka mwana wa Mungu, inuka kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nilikwambia siku moja naenda kliniki na tumbo langu kubwa, miezi 9 na zaidi imepita. Nikaenda pale Masana hospitali pale, nikakuta yani kadi yangu imechorwa chorwa hivi, yani pressure imepanda kiasi, imewekwa misalaba, misalaba, hatari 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 hatari. Nikasikia uchungu, nikachukua gari, sikuenda Masana ambako inaniambia watanilaza, wanipasue, wafanye nini. Nikasema yani wasema tu mjini, nikajitoa ufahamu. Bwana asifiwe sana. Nikachukua gari mpaka Muhimbili, nimekuja kujifungua. Ha, kliniki ilikuwa wapi Masana? Hii kadi jamani, hii. Nikamwambia nesi, hii kadi hujui maana yake. Si unaona nimeweka kujumlisha? Nikamwambia ni msalaba. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njoni kafurahini papo. Vitu vya kiroho usiende kimwili, kimwili utashindwa. Nenda rohoni, zama rohoni. Bwana asifiwe. Sasa unasema hapa ni pressure mama hii kabisa, 200. Sasa hivyo kumbe ni pressure ya mimi sijui. Mimi niliona hapa sio kachora msalaba sijui, sijajua. Nilikataa kukiri. Bwana asifiwe sana. Na nikajifungua salama bila operation. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ukivileta kwenye elimu ya kawaida ni ukweli, lakini ukiviweka rohoni vikanushe, vikatae, vipinge kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sauti ya Mungu ina nguvu.
Matendo ya Mitume sura 22 mstari wake ni wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 6, Biblia inasema, ikawa alipokuwa akisafiri, nikakaribia Dameski wakati wa dhuhuri, ghafla nuru kuu itoka mbinguni ikanimulikia pande zote. Nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Nikajibu, wewe unani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unaniudhi. Na wale waliokuwa pamoja nami naliona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyesema nami. Nikasema, nifanye nini Bwana? Akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari ya mambo yote yaliyoamuriwa uyafanye. Bwana asifiwe sana. Watu hawa walikuwa safari moja, wanatembea barabarani, lakini nuru ilipokuja ikampiga Sauli. Aliyesikia sauti ni Sauli peke yake, na walikuwa watu wengi. Anaambiwa, Sauli, Sauli. Asa, wewe nani Bwana? Anasema, mimi ni Mungu unayeniudhi. Mbona unaniudhi? Lakini waliokuwepo na Sauli hawakujua kwamba Sauli kuna kitu, kuna mtu anaongea naye. Maisha ya rohoni ni ya binafsi sana. Ili uisikie sauti ya Mungu, kuna mambo lazima ujitenge nayo. Bwana asifiwe. Watu wanashangaa sauti ya Sauli anaongea, anaongea na nani? Hawaoni mtu. Wajana wako wanne, kama wako watano, mwenzao anaongea, anaongea na nani? Bwana asifiwe sana. Sauti ya Mungu kila mtu anapokea kwa kadiri alivyofungua moyo wake. Roho wa Bwana anagawa kulingana na utayari wa moyo wa mtu. Bwana asifiwe. Hasa useme yani kwa sababu alokola sasa hivi, yani mimi sijui. Hawa sasa hivi wapo, halafu wengine wapo, wanaosikia sauti wapo, ambao hawasikii wapo. Chagua fungu jema, tembea na wanaosikia sauti ya Mungu, utakuwa salama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.